Kushinda.
Sasa hapo hapo afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe alizungumza na baada ya kufuzu sasa katika hatua ya makundi, wao wanasubiri draw ifanyike ili kujua nani atakutana na nani, nani atapangwa na nani. Afisa habari wa Young Africans alizungumza Ali Kamwe kuwa wao hawamwogopi yote, kuwa katika wote waliofuzu hata hiyo hatua hiyo, hata akifafanua sababu za kumtaka Mamelodi kwenye kundi lao. Hapo hapo wakati wakijiandaa na Ken Gold, Young Africans wameonekana kuweka macho zaidi kupitia kwa afisa habari wao akizungumza, wanamtamani sana Mamelodi Sundowns. Sijui ni kutokana na kile ambacho kimetokea msimu uliopita ama la. Basi tumsikie huyu hapa Ali Kamwe.
Tumeshakamilisha plani ya kwanza ambayo tulikuwa nayo kwenda hatua ya makundi. Tunasubiri tarehe husika ifike tujue kundi letu nani anapangwa pale. Sisi kama Young Africans tumeangalia timu zote ambazo zimefuzu pale, hakuna timu ambayo tunaiogopa. Timu zote tunaziheshimu, lakini hakuna timu ambayo tunaiogopa. Ujumbe wangu na ombi langu kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa Afrika kwenye kupanga makundi, kama itawezekana, basi sisi Yanga tungetamani kwenye kundi moja tuwe na Mamelodi Sundowns. Tuna jambo naye ambalo hatuwezi kusubiri muda mrefu hichi kiu kikaendelea kutusumbua. Kama kuna uwezekano na Mungu atujalie kwenye kundi letu tupewe yule.
Yes, huyu ni Ali Shaban Kamwe akizungumza mara baada ya kufuzu katika hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Draw ya kupanga makundi itafanyika Oktoba 7 mwaka huu, huku Tanzania ikiwakilishwa kwenye ligi ya mabingwa na Young Africans pekee baada ya Azam FC matajiri wa Dar es Salaam kuondolewa. Simba pia tayari wamefuzu kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tuwatazame pia wao hapo kesho ili kujua kwenye poti zao huenda wakutana na nani. Tuanze na Young Africans kwa siku ya leo ambapo pot namba 1 sasa yuko Ahali, yuko Esperance de Tunis, yuko Mamelodi Sundowns, yupo TP Englebert Mazembe.
Kuna harufu ya kukutana na nani? Maanake mpaka hapa wote mmoja wapo anaweza kukutana naye.
Pot namba 2 yupo CR Belouizdad, yupo Raja Club Athletic, yupo Young Africans na yupo Pyramid. Pot namba 3 yupo Al Hilal, yupo Orlando Pirates, yupo Sagrada Esperança, AS FAR Rabat pia yupo hapo.
Sagrada.
Sasa poti namba 4 yuko MC Alger, Joliba, Maniema na Stade Abidjan. Mmeona hizi poti eh?
Hivi ndio viungu vitakavyotoa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Sasa Young Africans pengine anaweza kukutana na pot namba 1 pale.
Kwa maana yake kwanza kwenye hatua ya makundi Yanga hana uwezo, hakuna uwezekano wa kukutana na Mayele.
Yes, yeah.
Kwa sababu Pyramid yuko kwenye poti yake.
Yaani ipo hivi, ngoja nitoe elimu kidogo kwa watu.
Sawa.
Kwenye hizi pots zinavyopangwa, zinapangwa kwa mujibu wa rank, zile nafasi ambazo wewe unakuwa upo kwenye zile rank za CAF ama za ubora wako ambao wewe unakuwa nao.
Kabisa.
Sasa hizi timu A ambao ama poti A ambapo yupo Ahali, Esperance, Mamelodi pamoja na TP Mazembe. Hizi ni timu nne bora. Hapa ukimuondoa Mamelodi, hapa juu yake, juu ya Mamelodi alitakiwa kuwepo Wydad hapa, kwa sababu Wydad na Mamelodi, Wydad yupo juu ya Mamelodi kwenye zile ranking. Sasa ukija kwa nini Mamelodi yupo juu ya kwenye hili poti ni kwa sababu Wydad hayupo kwenye haya mashindano, ameondolewa. Kwa hiyo hapo kwenye timu nne bora ambazo zipo juu yupo huyo ambazo umezitaja hizo, ambapo umetaja Ahali, Esperance, Mamelodi pamoja na TP Mazembe. Kwenye hili poti ambalo linafuatia hapa chini, watu walikuwa wanauliza kwa nini Young Africans ameingia hapa na wakati hayupo kwenye miongoni mwa timu 10 bora, kwa sababu hapo ukija kumention, ukija kushuka pale kwenye mstari huwezi ukamkuta Young Africans pale, na Young Africans sasa yupo nafasi ya 11.
Ya 11. Kashakuwa na alama 29 sasa hivi baada ya kuingia hatua ya makundi.
Yes, ehe. Kwa hiyo bado hayupo kwenye zile miongoni mwa timu 10 bora ambazo zinamfanya awe kwenye poti hili hapa. Lakini Young Africans yupo hapa ni kwa sababu kuna timu pia hazipo kwenye haya mashindano. Petro Atletico ametolewa, Simba ametolewa pamoja na Wydad ambaye nimetoka kumzungumza. Kwa hiyo kuna timu tatu ambazo hazipo juu kwenye hilo poti, na ndio maana Young Africans amekuja kusogea mpaka kwenye hilo kuna nini.
Sasa
Sasa kwenye
kwenye kukutana hapo Yanga anaweza kukutana na nani?
kukutana Young Africans anaweza kukutana na Ahali, Esperance, Mamelodi, TP Mazembe, Al Hilal, Orlando, Azfa na hizo timu nyingine zote ambazo zipo, lakini hawezi kukutana na hizi timu ambazo yupo kwenye kundi nalo moja.
Ambayo namzungumzia CR Belouizdad, Raja Casablanca pamoja na Pyramids.
Sawa sawa.
Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kukifahamu. Mimi kwangu mimi, Young Africans kusema kwamba anamhitaji mtu yoyote yule kwenye haya mashindano, sioni kama ni shida, na anaona yupo Young Africans yupo sahihi 100%. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi Young Africans unapotaja quality ya wachezaji kwa Young Africans, huwezi kuacha kuzungumza timu yoyote Afrika ambayo haiwezi kuacha kuwahitaji wachezaji wa Young Africans. Naweza nikamuondoa kidogo Ahly, japokuwa na yeye yupo kwenye huo mkumbo, ila naweza nikamuondoa kwa sababu Ahly hata awe na wachezaji wabovu, awe na wachezaji wazuri, bado kuna kitu kimoja ambacho huwa kinambeba, experience ambayo amekuwa nayo na haya mashindano. Amekuwa anaweza kuvuka kwenye situation yoyote yule ambayo anayo. Anaweza akawa na injury ya wachezaji 11 kikosi cha kwanza, lakini still Ahly ukamuona anafuzu mpaka finali akaenda kufanya vizuri. Young Africans, kwa nini nimezungumza wana quality nzuri ya wachezaji? Rejea kwenye dirisha la usajili, CR Belouizdad, Mamelodi, Ahly pia mwenyewe wote walishawahi kuhusishwa na Wydad, walishawahi kuhusishwa na Young Africans kuhitaji wachezaji wao. Stephen Aziz Ki, Pacome alishahusishwa, Faisal ameshahusishwa, No, Clement Mzize ameshahusishwa, Diarra pia ameshahusishwa kwenye hao wachezaji.
Mzize.
Njoo utazame performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans kwenye vikosi vyao vya klabu na vikosi vyao vya taifa. Young Africans juzi hapo imetoa wachezaji 14 ambao wameitwa kwenye vikosi vya timu ya taifa. Timu za taifa ambazo tunazizungumza, Zambia ambao tunawazungumza wameshachukua ubingwa tena juzi juzi tu hapa. Ubingwa wa yes. Unakuja kuwazungumza timu nyingine ambazo tunazizungumza, mfano sasa hivi tukiwa tunazungumza kwenye issue ya wafungaji, huwezi kuacha kumtaja Mayele kwenye issue ya wafungaji sasa hivi. Ukimuondoa nadhani Shalulile ndio mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa kupachika magoli kwenye hii misimu ambayo sasa hivi ameshuka. Mayele amesalia. Young Africans wamemuuza Mayele kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans akisema klabu yoyote ile ambayo ipo kwenye haya mashindano kukutana nao wao hawana shida, kwa sababu quality yao ni bora na ni kubwa ya wachezaji, lakini pia Young Africans tayari wameshajipanga. Pia timu ambazo zipo sasa hivi ukija kuziangalia na Young Africans training ambayo anayo, bado huwezi ukamnyima nafasi Young Africans kwenye kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina doubt na kile ambacho Young Africans wamekizungumza.
Sawa.